Kilifi. Kupanda kwa gharama ya maisha nchini kumesababisha ongezeko la visa vya dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Kilifi. Hali hii imesababishwa na viwango vya juu vya umaskini ambavyo vimefanya vijana wengi kuingilia mahusiano na wazee, huku wengine wakidaiwa kuitumia vibaya na watalii maeneo hayo. Katika kikao kilichoandaliwa na shirika la kimataifa la Action Aid ili kutathmini hali ilivyo nchini, ilikuwa dhahiri kwamba visa vya dhuluma za kijinsia vimepanda hasa katika kaunti ya Kilifi, hususan miongoni mwa wasichana balehe, vinaendelea kuongezeka kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha na viwango vya umaskini. Kinachosikitisha ni kwamba visa vingi vinavyoathiri vijana havijawasilishwa kwa polisi.
A lot of young people, especially ladies, are moving in a wrong direction in a way that they are able now to look for people who have money, old men that have money, in order to cater for their daily needs. And this is a challenge because this is what we are facing in Kilifi, looking that Kilifi is a tourist attraction town.
Dada zetu wanapata magonjwa, wanapata yani because of extreme poverty, magonjwa yamewafanya sasa wamekuwa walala hoi, na at some point sasa they are dropping out of school kwa sababu ya high cost of living ambao wazazi wameweza kushindwa kukimu.